Ngaze mapango ya Amboni, milima ya Lushoto, eneo la hifadhi za wanyamapori la Mkomazi, eneo la Sadani kule. Kwa hiyo katika mpango wa vivutio vya utalii wa mkoa wa Tanga, hili eneo la mapango ya Amboni liko mbele kabisa kabisa. Kwa hiyo uharibifu wote unaotaka kufanyika hapa unaendana kinyume na malengo mapana ya matangazo ya utalii ya mkoa wa Tanga. Sasa hili nadhani leo tumepita kwa upana kwenye maeneo yote, ndani ya mapango, nje, pembeni kule mwisho mpaka pango namba 8, huku juu kwenye maeneo ambayo sasa hifadhi inajenga mlango mpya na ofisi mpya na nini. Mimi nadhani niwapongeze Ngorongoro kwa jitihada hii kubwa mnayofanya, although bado changamoto kubwa la milipuko ya mabomu ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Na nadhani kama mlivyoona leo sisi wenyewe tulivyokuwa hapa, mabomu yamelipuka kwa ishara ya kutaka sasa sijui ndo anatuambia kama na wao wapo hata sijui. Lakini sawa, wao wapo na serikali ipo. Nadhani pia wanasiasa hawa ndugu zangu hawa wenzangu hawatumii busara kwenye kwa sababu tunawapotosha wananchi. Najua unaposimama wewe ni kiongozi unasema unajua eneo hili wananchi wanapata riziki zao kadhalika na nini, lakini sasa angalia ile nyumba pale imemoguka karibia katikati ile, ufa mzito kabisa, na vishindo hivi vya mabomu na kadhalika na nini vitaendelea kusababisha hasara kama zile pia kwa wananchi wa kawaida.